Kongamano la kwanza la biashara kati ya Tanzania na jirani zetu wa Uganda. Nasema kongamano la kwanza ni kwa sababu haijawahi kutokea kwenye miaka ya nyuma. Nitumie nafasi hii kumshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa nchi za SADC, na katika ufunguzi wake wa wiki ya viwanda ya SADC na wakati anafunga mkutano ya wakuu wa nchi wa SADC alisisitiza mwelekeo wa Tanzania wa kujenga uchumi wa viwanda ni fursa kwa Watanzania, na hivi sasa kwa sababu sisi Tanzania ni sehemu ya nchi ya SADC na nchi za SADC, tunazidi kwa mwongozo na maono yake na vision yake ya nchi, tunazidi kuweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara nchini, kujenga viwanda nchini kwa ajili ya soko la SADC. Lakini rais wetu hajaishia hapo. Amemwalika Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, kuja Tanzania siku ya Septemba 6. Ataungana naye kuongea na wafanyabiashara nchini, lakini Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni ataambatana na wafanyabiashara kutoka Uganda kwa lengo la kukutana na wafanyabiashara wa Tanzania kujadiliana. Sisi upande wa serikali pamoja na wafanyabiashara tutakuwa nao katika hii forum ya tarehe 6 Septemba kuangalia changamoto za kufanya biashara kati ya hizi nchi mbili na serikali zetu kushirikiana kuzitatua, lakini si changamoto peke yake, hata fursa zilizopo. Lazima kujitahidi kuzidi kuongeza biashara tunayofanya baina ya sisi na Uganda ziongezeke kwa upande wa Tanzania, lakini hata wao nia yao ni kuona wanafanya biashara zaidi na sisi. Sisi Tanzania kwa wenzetu wa Uganda sana sana tumekuwa tukiwauzia chakula, tumekuwa tukiwauzia vifaa vya viwandani, na kwa vile tunajenga uchumi wa viwanda, basi ni fursa kwetu wa Tanzania, na rais wetu naona kila kukicha anazidi kusaidia kupata viongozi wa nchi mbalimbali kuja hapa, sisi kuwaonyesha fursa zilizopo Tanzania, lakini na marais hao wanapowaalika wanakuja na wafanyabiashara kwa ajili ya kunetwork na Watanzania. Kwa hiyo ni tuliwaomba mje tuwape taarifa hii na kupitia kwenu tuwaombe na kuhamasisha wafanyabiashara kutoka mikoa yote ya nchi wahamasike, washiriki kwenye hii kongamano la uwekezaji na biashara kati ya Tanzania na Uganda siku ya Septemba 6, ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam. Kutakuwa kuna maonyesho ya kwenye vizimba, yani vibanda. Kwa hiyo wafanyabiashara ambao wana interest ya kushowcase bidhaa zao wawasiliane na sisi tuwape utaratibu, lakini lengo ni kuonyesha bidhaa wanazozitengeneza kwa ajili ya soko la Uganda. Na ukishafika Uganda kuna Sudani ya Kusini haiko mbali. Kwa hiyo ujio huu ni fursa kwa wafanyabiashara kulinki na wafanyabiashara wa Uganda, lakini unaweza ukakuta mfanyabiashara utakaye linki nayo kutoka Uganda ana masoko ya South Sudan, na hiyo ni mwanzo mzuri wa wafanyabiashara wetu. Ukishajua utakavyofanya biashara na yule wa Uganda akakufikisha kwenye soko la Sudani, basi siku nyingine wewe mwenye unatoka hapo unaenda South Sudani moja kwa moja. Kwa hiyo fursa moja inaleta fursa nyingine. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kupitia kwenu waandishi wa habari kama mlivyotusaidia wakati wa SADC, na nitumie nafasi hii kuwashukuruni nyote Watanzania. Tuliweza kuwa na matukio mazuri ya SADC, tukapata heshima kubwa kwenye bara letu kwenye maandalizi ya SADC ambayo hata wenyewe wanasema hajawahi kutokea toka historia ya SADC imekuwepo. Tumeweza kupata mafanikio hayo kwa sababu waandishi wa habari mlitupa ushirikiano mzuri wa kutoa habari. Kwa hiyo naamini hata hili la kongamano ya uwekezaji na biashara kati ya Tanzania na Uganda, kupitia kwenu Watanzania wengi watalifahamu, wafanyabiashara watahamasika na kushiriki siku ya tarehe 6 ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam. Nawashukuruni sana.